Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na karibuni tena wapendwa watoto wa Bwana, karibuni Wakristo wenzangu, ili tuweze tena kujifunza hili. Najua ya kwamba tunaelekea katika msimu wa sherehe za Christmas, tunaelekea mwisho wa mwaka, na bila shaka wenda mtakutana na maswali mengi sana ya watu wengi wakiwauliza kwa nini nyinyi hamsherekei Christmas? Na sisi ukweli ni kwamba hatusherekei Christmas, hatusherekei Christmas sababu tunaamini Christmas ni sherehe za kishetani. Sasa hapa nimekuja na maelezo tosha ili kuwapa vifaa vya kiroho nyinyi watoto wa Baba, muwe hata na uwezo wa kujitetea wakati shetani atakapoleta attack, na hata kuwashuhudia wengine na kuwahubiria ili kwamba wajue kwa nini hatusherekei Christmas. Sababu kuambia mtu ya kwamba hatusherekei Christmas sababu Christmas ni sherehe ya kishetani, hiyo peke yake haitoshi. Kwa hiyo lazima uambie mtu kitu ambacho utamconvince kwenye maandiko, na mpaka mtu aelewe kweli hawa watu wako vizuri wanapokosa kuisherekea Christmas. Na ndio maana nimekuja leo. Sasa haya ni maelezo tosha. Hii ni nyongeza kwa yale ambayo niliongea mbele kuhusu historia ya Christmas. Hiyo video ipo kwenye akaunti yangu, kwa hiyo unaweza ukapitia hapo tu utaiona historia ya Christmas. Sasa hii ni nyongeza kwa hili ya historia ya Christmas. Daima nabii atakuja kanisani anakuambia ya kwamba kusherekea Christmas ni mbaya, ukisherekea Christmas utaenda kuzimu, na ataishia hapo. Mchungaji atakuja atakwambia kusherekea Christmas ni vibaya, ataishia hapo. Lakini kuna huduma zingine ambazo zitakuja sasa, hazitaishia tu kukueleza kusherekea Christmas ni mbaya, lakini zitaongeza zaidi kukueleza jinsi gani ilivyo mbaya. Na ndo umuhimu wa huduma tano katika kanisa la mahali, ni kwa sababu zinaongezeana, zinakaa kama kiungu moja kwa nyingine. Kwa hiyo ndo maana nimekuja leo ili kuwaonyesha, kuwaeleza kulingana na maandiko jinsi gani Christmas sio sherehe ya Kikristo na kwa nini sisi kama Wakristo hatusherekee Christmas, ijalishi kwamba Wakristo wengine wanaikubali na wanaisherekea. Sasa katika kuanza hili somo ningeomba kitu fulani, muwe makini sana. Wewe ambao unanisikiliza, tafadhali jaribu kutulia mahali pamoja, chukua karatasi, chukua kalamu. Kama unajua hujatulia, pause video, subiri ufike mahali ambapo utatulia, sababu tutaongea mambo kidogo ya kindani ili kwamba uweze kuelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo kama unajua kwamba hujatulia, pause video, subiri ufike mahali ambapo umetulia, alafu chukue karatasi na kalamu, usikilize huku ukiandika. Ndio kitu pekee kitakusaidia, sababu tumekuta Wakristo wetu wengi sana wanapata hata challenge wakikutana na mashahidi wa Yehova. Yaani shahidi wa Yehova anampiga maswali 2, 3, 4, bu, anashindwa kujibu. Hajui ajibu nini, anashindwa completely. Anajiuliza, hey, sasa huyu shahidi wa Yehova haya maswala ambayo ameniuliza mimi nitamjibu vipi? Mbona sielewi? Anakuwa haelewi. Kwa nini? Kwa sababu hakufundishwa. Kwa hiyo ninaomba sana uchukue karatasi na kalamu ili uweze kusikiliza kwa makini hili fundisho ambalo litakusaidia katika Ukristo wako wote na kuwa na msimamo. Unajua mafundisho ndo uti wa mgongo wa kanisa. Kanisa ambalo halina mafundisho ni kanisa ambalo liko juu juu na ni kanisa linaweza likakumbwa na upepo wowote ule. Ndo maana Bwana ameweka pia walimu katika kanisa. Lengo kubwa ni kusimamisha kanisa kwenye neno la Bwana, na huo ndo uti wa mgongo wa kanisa ambao mtu tofauti tu ya kuamini ukisherekea Christmas utaenda kuzimu, tofauti ya hilo, ila anajua pia kwamba kwa nini sipaswi kusherekea Christmas, na hilo ndio linampa mtu imani na kusimama imara katika Bwana. Sasa katika hili somo ninaanza moja kwa moja, tafadhali sana mnifuate kwa makini. Katika hili somo nimeligawa katika kama sehemu tatu. Sababu za kutokusherekea Christmas ni sababu nne kubwa ambazo zinaonyesha Christmas hatupaswi kuisherekea na sio sherehe ya Kikristo. Lakini katika hizo sababu nne kubwa, leo nitaongea ya kwanza, ila nitakavyojitahidi mimi nitajitahidi niingize zingine tatu katika hiyo ya kwanza ikiwezekana. Isipowezekana nitaongea tu hii ya kwanza na siku nyingine niongee ya pili, ya tatu na ya nne pia. Leo ni tariki 16 Disemba, mtu asije akanani hii video, lakini kila mtu anaruhusiwa kuishare mahali popote pale. Naomba basi utufungulie kitabu bwana. Ndugu, fungua kitabu katika kitabu cha Luka. Fungua Biblia katika kitabu cha Luka.
Sura ya kwanza mstari wa 26.
Tunasoma Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 26.
26, yes.
Kwa jina la Yesu Kristo tunasoma.
Ndio.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu Aha, unaweza ukaishia hata hapo. Yeah, endelea, endelea.
Jina lake Nazareti.
Jina lake Nazareti.
27.
Yes, soma 27.
Kwa mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, na mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu. Okay, unaweza ukaishia hapo. Kwanza kabisa tujue kwamba malaika Gabriel alikwenda kumuona binti anayeitwa Maria mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita. Kwa hiyo hapa ndo kuna chanzo ambacho kitatufanya kupata njia ya kujua Yesu alizaliwa mwezi gani na alizaliwa mwaka gani, mwezi gani, tariki gani. Chanzo kitakuja hapa. Nataka tena niwatahadharishe kitu kimoja. Haya ambayo tutayaona leo, ukiyashika kwa makini yatakusaidia. Naomba urudi kidogo katika Luka 1:5.
Tunasoma Luka 1:5.
Luka 1:5. Ndio.
Zamani za Herode,
Zamani za Herode, mfalme wa Uyahudi aliitwa Herode huyo.
mfalme wa Uyahudi, Palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria,
Jina lake Zakaria,
na zamu ya Abiya,
wa zamu ya Abiya,
na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Aroni.
Okay, zamu ya
Abiya.
Abiya. Okay. Sawa, unaweza ukaishia hapo. Kitu cha kwanza ambacho nataka tukubaliane hapa ni kwamba malaika, sawa, Gabrieli alienda kumuona Bikira Maria, ilikuwa ni mwezi wa sita, na huyu Zakaria ambaye ni baba yake mzazi wa Yohana Mbatizaji, hilo nafikiri kila Mkristo analifahamu.
Amen. Amen.
Zakaria ndiye mme wa Elizabeth, sawa? Na Zekaria alikuwa kuhani, alikuwa kuhani wa zamu ya Abia. Sasa hapa nafikiri itaanza kusumbua watu kidogo kwamba imekuwaje zamu ya Abia maana yake nini? Si ndio hivyo eh?
Amen.
Nieleze kidogo kabla ya kusoma. Katika Agano la Kale, zamu za makuhani zilikuwa zimegawanywa katika fungo 24. Wananifuata vizuri eh?
Amen.
Sasa katika hizi fungo 24, hizi fungo 24 zilikuwa zimeenea mwaka mzima. Ina maana nini? Si hekalu lipo hapo na makuhani lazima wawe hekaluni kila siku. Kwa hiyo kukafanywa zamu 24 za makuhani. Yani zamu yako ikifika wewe kufanya kazi hekaluni, wewe kuhani unaacha mke na watoto nyumbani, unahamia kwenye hekalu, unakaa huko mpaka wiki yako ishe, sababu zile zamu 24 zilikuwa zinakaa hekaluni muda wa wiki moja moja. Tusome hizo zamu eh? Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
Yes.
Sio Walawi.
Sio mambo ya Walawi.
Okay.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 24 mstari wa 7.
24 mstari wa 5 Mstari wa 7.
Yes.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kura ya kwanza ikamtokea Yehoyaribu.
Okay. Okay, kura ya kwanza ikamtokea
Yehoyaribu. Yaribu.
Yehoiaribu.
Na Yedaya.
Kura ya pili Yedaya. Kura ya tatu Harimu.
Ya tatu Harimu.
Kura ya nne Seorimu.
Ya nne Seorimu.
Ya tano Malkia.
Ya tano Malkia.
Ya sita Miamini.
Ya sita Miamini.
Ya saba Hakosi.
Ya saba Hakosi.
Ya nane Abia.
Ya nane Habia.
Okay, unaendelea hivyo ti mpaka 24.
Ya kenda Yeshua.
Yeshua.
Ya 10 Shekania.
Shekania.
Ya 11 Eliashibu.
Eliashibu. Ya 12 Yakimu.
Ya 12 Yakimu.
Ya 13 Hupa.
Ya 13 Hupa.
Ya 14
Ya 14 Yeshebeabu.
Eshebehabu. Ya 15
Ya 15 Bilga.
Bilga. 16 Imeri.
Ya 16 Imeri.
17 Heziri.
Ya 17 Eziri.
18 Hapesesi.
Ya 18 Apesesi.
19 Petahia.
Ya 19 Petali.
20 Ezekieli.
Na 20 Ezekieli.
21 Yakini.
Na 21 Yakini.
22 Gamuli.
22 Gamuli.
23 Delaya.
Ya 23 Delaya.
24 Maazia.
Na 24 Maazia.
Soma mstari wa mwisho.
Mstari wa mwisho nasema huu ndio usimamizi wao katika huduma yao, waingie nyumbani mwa Bwana kwa kadiri ya agizo lao, kwa mkono wa Haruni baba yao, kama Bwana Mungu wa Israeli alivyowaamuru.
Bwana Kwa hiyo Bwana Mungu wa Israeli ndiye aliyewapanga zamu ngapi?
24.
24. Hizo zamu 24 za makuhani zilikuwa zimepangiliwa hivyo kuingia katika hekalu ili kufanya kazi.
Amen.
Tumekuta zamu ya nane ni ya nani?
Hapa wanasoma zamu ya 8. Tunaenda huku zamu ya 8 11, huku tunaenda zamu ya 8.
Abia.
Zamu ya 8 itakuwa Abia, tunasoma sababu makosi. Ya 8 ni Abia.
Okay, zamu ya 8 ni zamu ya nani?
Ya Abia.
Ya Abia. Sasa tuliposoma katika kitabu cha Luka 1:5. Unaweza ukarudia tena hapo?
Kitabu cha Luka 1:5.
Yes, kitabu cha Luka 1:5.
Tunasoma Luka 1:5.
Yes, Luka 1:5.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Zamani za Herode, mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, na wazamu ya Abia.
Zamani za Herode, mfalme wa Uyahudi, Zekaria, Wazamu ya Abia. Yaani alikuwa wazamu ya ngapi?
Abia yani ya 8.
Yaani ya 8. Good. Very nice. Sasa nimesema kwamba hizi zamu 8 ambazo zote tumeshazitaja zilikuwa zinafanya kazi katika hekalu, zilikuwa zimepangiliwa hivyo kwamba zamu moja wiki hii moja, zamu nyingine inaanza. Tunatafuta tariki za kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo, ili tuonyeshe watu kwa nini hatusherekeagi Christmas.
Amen.
Si tuko pamoja hivyo?
Amen.
Good. Sasa nataka mjue miezi pia katika Kiyunani au Kiebrania.
Amen. Amen.
Kwa Kiebrania wana miezi 12 au 13, lakini haswa ni 12, sababu mwezi wa mwisho ambao ni Adara ya pili ni baadhi ya siku chache zilizobaki zikaongezwa ili kueneza mwezi kulingana na mwezi wanaohesabu kupitia jua, kupitia mwezi.
Amen.
Mwezi huu au wanahesabu mwezi kupitia mwezi huu. Kwa hiyo mwezi wa kwanza katika kitabu, katika miezi ya Kiebrania ni mwezi wa Nisan au mwezi wa Abibu. Huo ndio unaitwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza. Hapa nataka ni insist tena. Kwa nini huu ni mwezi wa kwanza? Hebu fungua kitabu cha Kutoka.
Fungua kitabu cha Kutoka sura.
Fungua kitabu cha Kutoka hapo haraka haraka ili tuweze kudhibitisha kwamba wajue ni Mungu, sawa, ambaye aliwahakikishia hilo. Umeshakuwa hapo katika kitabu cha Kutoka?
Niko hapo.
Ya, umeshafika kwenye Kutoka kidogo hapa, unajua ili nilikuwa sijaliandaa kwa haraka haraka hivi, lakini tayari hapa ninataka kulipata ili tudhibitishe watu waelewe kwa umakini iweje tunasema kwamba huu ndio mwezi wa kwanza. Sio jambo eti tumejiundia. Ni jambo kabisa ambalo Mungu mwenyewe aliwaambia wana wa Israeli na akawaambia kwamba huu mwezi ambao mmetoka katika nchi ya Misri, huu ndo utakuwa kwenu mwezi wa kwanza.
Amen.
Ehe, umeshakuwa kwenye Kutoka eh?
Ndio.
Okay, 13.
Kutoka 13 Sura
Yes. Mstari wake wa 4.
Kutoka 13 mstari wake wa 4 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ehe, soma tu hapo.
Ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu.
Aha, huyo ni nani? Ni Mungu. Anaambia wana wa Israeli kwamba leo mnatoka katika nchi ya Israeli katika mwezi wa Mwezi wa Abibu.
Abibu.
Nitawaeleza kwa nini mwezi wa Abibu ulibadili jina ukaanza kuitwa mwezi wa Nisan. Kwa hiyo nyinyi mwatoka leo katika mwezi, endelea, katika mwezi wa Abibu.
Ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu, itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanaani na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi, nchi hiyo aliyowaapia baba.
Okay, hebu ruka Kutoka 23:15.
Kutoka 23:15 tusome kwa jina Yesu Kristo.
Ndio.
Hapa inasema, basi ilikuwa hapo Farao alipojifanya kuwa mgumu ili asitupe ruhusa kuondoka, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote waliokuwa katika nchi ya Misri, wa binadamu na wa nyama.
Wote Okay.
Kwa ajili ya hayo namtolea Bwana wote wafunguao tumbo wakiwa waume, lakini wazaliwa wa kwanza wote.
Kifupi nieleze hapo haraka haraka. Ulikuwa ni huu mwezi wa Abibu, mwezi ambao Bwana alileta yale mapigo katika nchi ya Misri. Ina maana mwezi wa Abibu ambao tena ndio mwezi wa Nisan, ndio ule ule mwezi waliokula Pasaka ya Kutoka. Unaweza ukarudi, unaweza ukaenda kidogo katika 12, hiyo Mwanzo 12.
Mwanzo 12.
Ya, soma tu mstari wake wa pili.
Mwanzo Kutoka.
Kutoka.
Kutoka 12.
Yeah. Hebu angalia Kutoka 12.
Tunasoma Kutoka 12 mstari
wa pili.
Kutoka 12 mstari wa pili tunasoma kwa Yesu Kristo. Mwezi huu utakuwa mwanzo
Mwezi huu wa Abibu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka. Ina maana mwezi wa kwanza wa mwaka kwa Waebrania ni mwezi wa Wa Abibu.
Abibu.
Nafikiri hapa tunaelewana, tuko vizuri sana.
Amen.
Hapo hakujawa tatizo hapo. Sasa ukienda katika kitabu cha Nehemia,
Kitabu cha Nehemia.
Utakuwa unataka kusoma soma. Nehemia 2:1. Baada ya wao kutoka katika ukoloni wa Babiloni, sawa eh?
Amen.
Kule kutoka kwao kwa pili, si kutoka kwa kwanza ndo kule walipokuwa Misri, kutoka kwa pili si ndo kule walikuja kuchukuliwa na mfalme Nebukadneza, sawa. Baada ya wao kutoka kule, kutoka kwa pili, jina Abibu wakalitoa wakaanza kuita Nisani. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi huo mwezi ulivyogeuka jina kutoka Abibu ukawa Nisan, lakini ni mwezi ule ule tu ambao ndo mwezi wa kwanza wa mwaka kwao, kulingana na jinsi Mungu alivyowaonyesha. Umeshafika hapo?
Samahani kidogo.
Bado kidogo unatafuta.
Ndio.
Ya, hata usipoona Nehemia ukiona hata Esther sawa tu.
Subiri kidogo, tunafanya kidogo. Nehemia.
Ya, nimesema Nehemia 2:1.
Okay. Nehemia 2:1.
Ya, Nehemia 2:1.
Hata Esther tunaweza tukasoma.
Ya, Esther sawa, Nehemia sawa, popote pale ambapo utaona.
Nehemia 2:1. Samahani hapa. Nehemia piga chenga kidogo.
Hujaona? Basi kama hujaona, hebu wacha tuendelee na mengine sababu bado mambo ni mengi. Sawa. Kwa hiyo wasomaji nyinyi ambao mnasikiliza, utasoma Nehemia 2:1, utasoma Esther 3:7. Ule ule mwezi wa Abibu wakaugeuza jina wakaanza kuita mwezi wa Nisan. Kwa hiyo miezi ni 12 katika kalenda ya Kiyahudi, na hiyo miezi 12 iko kama ifuatavyo. Mwezi wa kwanza ni Nisan, mwezi wa pili ni Iyar, mwezi wa tatu ni Sivan, mwezi wa nne ni Tamaz, mwezi wa tano ni Av, mwezi wa tatu ni El Ahul, mwezi wa saba ni Shri Tishri, mwezi wa nane ni Heshman, mwezi wa tisa ni Kislev, mwezi wa 10 ni Tevet, mwezi wa 11 ni Shevat, na mwezi wa 12 ni Adar, na ule ambao tulisema tunaweza tukaongeza wa 13 ni Avar ya pili, yawa Adar ya pili. Kwa hiyo hiyo ndiyo miezi 12 au 13 ya Kiyahudi katika kalenda yao.
Nehemia.
Ah, umeshapafika?
Ndio.
Haina shida. Bado unapatafuta kumbe. Aya, soma basi hiyo Nehemia 2:1.
Nehemia 2:1. Nehemia 2:1.
2:1 ndio.
Basi ikawa katika mwezi wa Nisani,
Okay, good. Aha, endelea hapo.
Mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta.
Na divai imewekwa mbele yake.
Okay, simamia hapo tu. So unaona wamesema ikawa katika mwezi wa Nisani.
Nisani.
Divai imewekwa mbele yake. Na tunakumbuka sote ya kwamba mwezi wa wao kula kunywa divai na kula mikate, yani mwezi wa Pesha.
Amen.
Sawa, ni mwezi wa Abibu, sababu ndo mwezi ambao walitoka katika nchi ya Misri.
Ya Misri.
Ina maana mwezi wa Nisani tena ndo mwezi wa Abibu. Kwa hiyo ni jambo lile lile tu, wala hakuna tofauti hata moja.
Amen.
Hilo ndo nilitaka nihakikishe. Pia lipo katika kitabu cha Esther 3:7.
Esther
Ya, hiyo isikuhangaishe sana. Kwa hiyo miezi yote 12 ndo hii hapa. Sasa tunatafuta tujue Yesu alizaliwa wakati gani. Are we together?
Amen.
Okay. Sasa tukijua miezi yote 12 ndo hii hapa, ili watu waelewe kwa nini hatusherekee Christmas. Hii miezi 12 ya Kiyahudi haiko sawasawa na miezi 12 ya kalenda ya Kigregoria. Sababu unajua sisi tunatumia kalenda ya Kigregoria, sawa? Na hii ni kalenda ya Kiyahudi. Ni kalenda mbili tofauti. Lakini pia nimepata kwa msaada wa Roho Mtakatifu kujua kila mwezi wa Kiyahudi na miezi yake ya Kigregoria. Tunaelewana vizuri hapa eh? Ina maana mwezi wa kwanza wa Kiyahudi ambao ni Nisan huko sawasawa na mwezi wa March na mwezi wa April. Sawa? Mwezi wa Nisan una mwezi wa March kwa sehemu na mwezi wa April kwa sehemu. Mwezi wa Tiyar una April kwa sehemu na Mei kwa sehemu. Mwezi wa Sivan una Mei kwa sehemu na Juni. Mwezi wa Tamuz una Juni na Julai. Mwezi wa Av una Julai na Agosti. Mwezi wa El Haul una Agosti na Septemba. Mwezi wa Tishri una Septemba na Novemba. Mwezi wa Heshvan una Disemba, una Oktoba na Novemba. Sawa? Mwezi wa Kislev una Novemba na Disemba. Mwezi wa Tevet una Disemba na Januari. Mwezi wa Shevat una Januari na Februari, na mwezi wa Adar una Februari na Machi kidogo tena, sababu ingine kidogo ya Machi iko huku kwenye mwezi wa Nisan. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi hiyo miezi ilivyo. Unanipata vizuri hapa eh? Aya, sasa turudi kwenye zile zamu ambazo tulisoma ni zamu 20 na ngapi? Na nne za makuhani ambao walikuwa wanafanya kazi hekaluni, na kila zamu ilikuwa inafanya kwa wiki moja, nyingine inatoka nyingine inaenda. Sasa hapa nataka tuanze sasa mahesabu vizuri. Tutayafanya haraka haraka tu ili kwamba tusipotoshe watu sana katika hesabu nyingi nyingi. Nafikiri haya yote tunayatoa wapi? Katika Biblia. Hatujaongeza chochote hapa. Sasa angalia vizuri hapa. Naomba watu waangalie vizuri hapa. Zamu ziko 24. Na tunajua sote baba yake ya Yohana Mbatizaji ambaye aliitwa mzee Zakaria alikuwa wa zamu ya 8 ambayo ilikuwa zamu ya Abia.
Abia.
Okay. Kwa hiyo zamu ya Abia ilikuwa zamu ya 8 miongoni mwa zile zamu 24.
Na 4.
Kwa hiyo sasa mwezi wa kwanza ambao ni mwezi wa Nisan, sawa, ulikuwa na zamu 4. Na zamu 4 za mwezi wa Nisan ni zamu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya 4. Unaweza kurudi katika Mambo ya Nyakati wa kwanza.
Katika Mambo ya Nyakati wa kwanza.
Yes, rudi katika Mambo ya Nyakati wa kwanza. Hey, haleluya.
Mambo ya Nyakati wa kwanza.
Ndiyo. Mambo ya Nyakati wa kwanza.
Mambo ya Nyakati wa kwanza sura
24.
24 mstari wa
Unaweza anza hata mstari wa 7 tu.
Okay, tunasoma 24 mstari wa 7.
Ndio.
Kura ya kwanza ikamtokea Yehoyaribu.
Yeah, okay, nimeandika na mimi pia hapa. Kura ya kwanza ikamtokea Yehoyaribu.
Yehoyaribu. Na ya pili Yedaya. Ya tatu Harimu. Ya nne Seorimu.
Sawa, simamia hapo. Kwa hiyo zamu ya kwanza ni zamu ya Yehoyaribu. Zamu ya pili ni Yedaya, ya tatu Harimu na zamu ya nne ni Yehoyaribu.
Ya pili Yedaya.
Ina maana wiki ya kwanza hii, wiki ya pili
Yedaya.
Wiki ya tatu?
Ya tatu Harimu.
Wiki ya nne?
Ya nne Siarimu.
Okay, kwa hiyo tumemaliza hawa kwa mwezi wa kwanza, kwa kila moja, kwa kila zamu moja wiki moja moja. Kwa hiyo zamu ya kwanza ndio hii hapa ambayo ilifanya kazi mwezi wa kwanza, wiki ya kwanza ya mwezi wa Nisan. Zamu ya pili hii hapa ilifanya kazi wiki ya pili ya mwezi wa Nisan. Zamu ya tatu hii hapa ilifanya kazi wiki ya tatu ya mwezi wa Nisan. Zamu ya nne hii hapa ilifanya kazi wiki ya nne ya mwezi wa Nisan, yaani mwezi wa Abibu.
Amen.
Tunaelewana pamoja hapo eh? Hizo ndo zamu nne zilizofanya kazi mwezi wa Nisan, yaani mwezi wa Abibu, katika wiki zake zote nne. Sasa twende sasa zamu ya tano. Ina maana zamu ya tano, ya sita na ya saba na ya nane zimefanya sasa kazi katika mwezi wa Iyar, sawa?
Amen.
Ambapo sasa hizi zamu za kwanza zimeshapumzika, hizi zingine zinaingia kazini. Zamu ya tano ni zamu gani?
Zamu ya tano Malkia.
Malkia. Ya sita?
Ya sita Miyamini.
Ya saba?
Ya saba Akosi.
Ya nane?
Ya nane Abia.
Okay, ina maana mtu tunayetafuta sisi ambaye ni baba yake mzazi wa nani? Wa Yohana Mbatizaji, ambaye yuko zamu ya ngapi?
Wa Yohana Mbatizaji, Ya nane.
Ya nane. Alifanya kazi katika mwezi wa Iyar. Iyar, yani alikuwa wiki ya mwisho ya mwezi wa Iyar, sababu yeye yuko zamu ya nane. Tunaelewana vizuri hapo eh?
Amen.
Nafikiri tuko salama pale.
Amen.
Okay. Sasa huyu ina maana alifanya, sababu si walikuwa wana si ni vikundi 24 na vinagawiwa katika mwaka. Ina maana kila kikundi kilifanya wiki mbili katika mwaka, si ndio hivyo?
Amen.
Okay. Kwa hiyo ukishuka utakuja kuta tena huyu huyu mzee ambaye ni mzee Zakaria alikuja tena kufanya kazi. Endelee au wacha tuendelee tu. Sivan, tuko kwenye mwezi wa Sivan. Zamu ya tisa,
Zamu ya kenda Yeshua.
Ya 10,
Ya 10 Shekania.
Ya 11,
Ya 11 Eliashibu.
Ya 12,
Ya 12 Yakimu.
Okay, tunamaliza mwezi wa Tamaz, zamu ya 13,
Zamu ya 13 Hupa.
Ya 14,
Ya 14 Yeshebeabu.
15,
Ya 15 Bilga.
16,
Ya 16 Imeri.
Okay. Av. Zamu ya 17,
Zamu ya 17 Eziri.
Ya 18,
Ya 18 Apisesi.
19,
Ya 19 Petahia.
20,
Ya 20 Ezekieli.
El Ahul, mwezi wa El Ahul. Zamu ya 21,
21 Yakini.
22,
Ya 22 Gamuli.
23,
Ya 23 Delaya.
24,
Ya 24 Maazia.
Yaani hapa hivi mwezi unafika katikati. Tumemaliza zote zamu 20 na ngapi? 24. Yaani tumefika katikati ya mwaka. Tena inabidi tena kuanza zile zamu upya, sababu kila zamu ilikuwa inafanya kazi mara mbili hekaluni kwa mwaka. Tena tunaanza tena zamu ya kwanza. Ina maana tukifika mwezi wa Tishri, sawa, tena zamu zinaanza upya, sababu zote 24 si zimeishia hapa. Okay, tuna tena mwezi wa Tishri, zamu ya kwanza.
Tunaanza tena zamu ya kwanza.
Yes.
Zamu ya kwanza ikamtokea Yehoyaribu.
Ya pili, Ya tatu, Ya nne,
Ya pili Yedaya. Ya tatu Harimu. Ya nne Sierimu.
Okay. Mwezi wa Eshvan, zamu ya tano, Ya sita, Ya saba, Ya nane,
Ya tano Malkia. Ya sita Miamini. Ya saba Akosi. Ya nane Abiya.
Okay, tuishie hapo jamani. Utaendelea mwisho mpaka utafika mwisho. Kwa hiyo sasa hapa tunagundua hivi, zamu ya nane ya Abia ambayo ndiyo zamu ya baba mzazi wa Yohana Mbatizaji ilifanya kazi mara mbili kwa mwaka. Sawa, kama zamu zote tu. Hii ilifanya kazi mwezi wa Heshvan na mwezi wa Iyar, na kila wakati ilikuwa ni wiki ya mwisho sababu ni wiki ya nane. Tunaelewana pamoja pale?
Amen.
Nafikiri pale kujawa shida. Kwa hiyo sasa kupitia hapa sasa tutajua ikiwa huyu baba, sababu sote tunafahamu ya kwamba Maria alipokuja kuona Elizabeth, Elizabeth tayari alikuwa na ujauzito wa miezi 6. Hilo sote tunalifahamu, haina haja ya kulisoma katika Luka, kila mtu analifahamu hilo. Kwa hiyo Elizabeth alikuwa na ujauzito wa miezi 6. Na sasa nataka tufanye mahesabu vizuri, tufanye mahesabu.
Tufanye mahesabu ili kwamba sasa tujue kwa nini hatusherekee Christmas. Sasa hapa ndo kuna sasa neno sasa. Kwa hiyo naomba msikilize kwa makini, sababu hapa sasa ndo kuna lala message. Kwa hiyo sasa hapa ndo mahali pa kukaa kimya ili usikilize. Sasa hii naigawa sehemu mbili. Kwanza tutapiga mahesabu kulingana na dhamu ya Abia. Tumeshajua sote ya kwamba kuna dhamu 24 na Abia ni zamu ya 8. Jambo la pili, tutapiga mahesabu kulingana na mwezi wa 6 ambao malaika alikuja kuona Maria na kuambia Maria habari za Elizabeti na kuambia Maria aende kukutana na kauzane wake Elizabeti kwamba ana ujauzito wa miezi 6. Aya, tunaanza kwenye zamu ya Abia. Tumesoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 24 mstari wake wa 7. Tukasoma zile zamu zote 24. Na tuliposoma zile zamu zote 24 tukaja kukuta zamu ya Abia ambayo ni zamu ya 8. Huko hapo kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza 24 mstari wake wa 7.
7.
Soma zamu ya kwanza.
Zamu ya kwanza ikamtokea Yehoyaribu.
Yehoyaribu. Zamu ya pili, ya tatu ya nne, ya tano Kumbuka zamu ya tano ndiyo zamu ya kwanza ya mwezi wa Iyar.
ya pili Yedaya, Harimu, Sewarimu, Malkia.
Sawa eh? Ya saba, ya sita, ya saba, ya nane Abia.
ya sita, Miamini, Hakosi, Abia.
Kwa hiyo Abia ni zamu ya 8, na kumbuka zamu ya Abia ndiyo zamu
ya kuhani Zakaria,
ya kuhani Zakaria ambaye ndiye mme wa ambaye ndiye baba mzazi wa Yohana Sasa hii ndo zamu ambayo tunatafuta.
Elizabeth, Mbatizaji.
Kwa hiyo zamu ya baba wa Yohana Mbatizaji ilikuwa ni zamu ya 8 ambayo ndio zamu ya Abia. Kwa hiyo tutaanzia mahesabu hapo kwa haraka haraka tu kama nilivyowaonyesha. Ukifika mwezi wa Elhau, zamu ya 24 inafika mwisho. Ina maana mwezi wa Tishri tena unaanza zamu ya kwanza. Zamu tena ya Abia, yani zamu ya 8, inakuja kuonekana tena mwezi wa Kislev, ambayo ndiyo wiki ya mwisho ya zamu ya 4. Nafikiri hapo tuko pamoja. Wiki ya mwisho ya zamu ya 4 ya mwezi wa Iyar ni Abia, na wiki ya mwisho ya zamu ya 4 ya mwezi wa Ishvan ni Abia. Sawa pale? Ina maana zamu ya Abia ilikuwa inafanya kazi kwenye wiki za mwisho. Kwa hiyo tumeishajua Zekaria alikuwa hekaluni mwezi gani? Eiza alikuwa hekaluni mwezi wa Heshvan au alikuwa hekaluni mwezi wa Iyar. Hizo ndo probability mbili tu. Wakati malaika alipokuta Zekaria, eiza ulikuwa ni mwezi wa Heshvan au ulikuwa ni mwezi wa Iyar. It can't be otherwise. Sababu hivyo ndivyo gisi zilipangwa hizo zamu 24 kufanya kazi katika miezi yote 12 ya kalenda ya Kiyahudi, na tumishi linganisha tayari na kalenda ya Kigregoria. Kwa hiyo it can't be otherwise, it's like that. Sasa hebu tufuate mahesabu. Mahesabu kupitia zamu ya Abia. Ikiwa malaika alikuja kukuta ndugu yetu Zekaria akiwa hekaluni mwezi wa Iyar kwenye zamu ya 4, yani zamu ya Abia, yani zamu ya 8. Nasema zamu ya 4 kwa mwezi wa Iyar, nasema zamu ya 8 katika orodha ya zamu 24, na ninasema zamu ya mwisho ya 4 kwa sababu ni zamu ya wiki ya mwisho ya mwezi wa Iyar. Sasa fata vizuri hapa. Ikiwa malaika alikuja kumkuta akiwa hapa na hii ndiyo wiki ya mwisho, maana yake mzee alitoka hapa haongei, mzee alitoka hapa amekuwa bubu, akaenda nyumbani, si ndio hivyo eh? Ina maana dada yetu Elizabeti alikuja kubeba ujauzito mwezi uliofuata ambao ni mwezi wa Sivan. Si tuko pamoja hapo? Kwa hiyo tunapaswa sasa kuanza kuhesabia hapa, kutoka hapa kuhesabu miezi 6 ili tupate ni wakati gani walikutana na Maria. Sababu wakati Elizabeti alikutana na Maria, Elizabeti alikuta Maria Au Maria alikuta Elizabeth akiwa na ujauzito wa miezi 6.
6.
Kwa hiyo tukihesabu kutoka hapa Sivan, sawa, tutaona ni mwezi gani Maria alikutana na Elizabeth. Tunaweza hesabu eh?
Amen.
Aya, tunahesabu sasa kutoka Sivan, tunahesabu kinyume nyume, sio nakumbuki ni Agano la Kale. Okay, hilo mnalijua. Tunaenda sasa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sawa? 1, tuko wapi hapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ina maana Maria alikutana na dada yetu Elizabeth, ulikuwa ni mwezi wa Tevet. Elizabeth akiwa na ujauzito wa miezi 6.
6.
Ina maana malaika alimtokea au Maria alikuja kuongea. Maria alikuja kuongea na dada Elizabeth mwezi wa Tevet.
Tevet.
Kwa hiyo sasa ni kutoka hapa Tevet tuhesabu sasa miezi 9 ili tujue sasa Yesu alizaliwa mwezi gani. Very simple. Twende sasa Tevet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ina maana Yesu alizaliwa mwezi wa Iyar, ambao Iyar ni sawasawa na mwezi wa April. Kwa mahesabu haya tu ambayo yako wazi sana, hayako complicated, yako wazi.
Amen.
Yesu alizaliwa mwezi wa Iyar. Iyar ni April pamoja na Mei, na ikiwa ilikuwa mwanzoni maana yake ilikuwa ni April, na hata ikikuwa Nisan itakuwa bado ingali ni April, sababu Nisan ni March April. Nirudilie tena haya mahesabu eh?
Amen.
Okay, sawa, wacha nirudilie. Nasema hivi, tumeshajua zamu 24 za makuhani ambazo zinafanya kazi katika miezi 12 ya kalenda ya Kiyahudi, na kila zamu na wakati wake na wiki yake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hizo zote ni zamu. Tulipopika hesabu ya zamu, tulipoweka kila zamu na nafasi yake, tulikuja kuta zamu ya Abia ambayo ni zamu ya baba mzazi wa Yohana Mbatizaji, yaani Zakaria, ilifanya kazi mwezi wa Iyar. Yaani kwa vile ilikuwa ni zamu ya 8, ilifanya kazi wiki ya mwisho ya mwezi wa Iyar. Are we together?
Amen.
Aidha ilifanya kazi mwezi wa Heshvan, na ilikuwa ni zamu ya mwisho tena, sababu ilikuwa ni zamu ya 8. Kwa hiyo sasa tukaanza kupiga mahesabu, ikiwa Zakaria alikuwa hekaluni mwezi wa Iyar, sawa, na akakutana na malaika mwezi wa Iyari wiki ya mwisho, sababu kila kikundi kilikuwa kinafanya wiki moja. Hiyo ina maana baada ya Zekaria kutoka nyumbani katika wiki ya mwisho, aliporudi kwake ndipo alibebesha mke wake ujauzito, sababu asingembebesha ujauzito na yeye akiwa kule hekaluni.
Amen.
Ina maana alirudi kwake, na jinsi ilikuwa wiki ya mwisho, yani mwisho wa mwezi, maana yake alibeba ujauzito mwezi uliofuata.
Amen.
Sasa na mwezi unaofuata baada ya Iyar ni Sivan. Ina maana Elizabeti alibeba ujauzito mwezi wa Sivan. Very clear, very simple. Sasa kama Elizabeth alibeba ujauzito mwezi wa Sivan, kwa hiyo sasa inabidi tutoe miezi 6 ili tuone, kwa sababu Maria alipokuja kukutana na Elizabeth, Elizabeth alikuwa na ujauzito wa miezi 6. Kwa sasa tuhesabu kinyume nyume ili tutoe hiyo miezi 6. Tunahesabu sasa kutoka Sivan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ina maana Maria alikutana na Elizabeth mwezi wa Tevet, na hapa walipokutana ndo wakati Maria na yeye yuko ujauzito. Ina maana Maria na yeye hapa ni mjamzito. Kwa hiyo tutoe sasa ile miezi 9 ya mtoto Yesu kukaa katika tumbo la nani? La Maria. Tunaanza hapa hapa hivi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Amezaa.
Iyar, yani 9. Amefanya nini?
Amezaa.
Amezaa. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4. Iyar maana yake April na May. Kwa hiyo kwa hii probability Yesu alizaliwa mwezi wa 4. Second probability kupitia miezi. Tuachane na utendaji kazi wa zamu ya Abia, twende kwenye utendaji kazi wa miezi. Sawa?
Amen.
Sasa hii Ni Abia, ndio maana tumehesabu kinyume nyume. Kumbuka Abia, tumetoa Abia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, lakini sasa hii hapa miezi 6 katika Agano Jipya, si ndio hivyo? Ina maana hapa sasa tutahesabu kimbele kimbele mbele. Hapa ni Abia tunahesabu kinyume kinyume nyume, hapa tunahesabu kimbele mbele. Twende sasa kimbele mbele, Biblia inasema nini? Hebu fungua Luka 1:26.
Luka 1:26. Tunasoma mwezi wa sita, malaika Gabrieli
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli
alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
alitumwa na Mungu kwenda mpaka nchi wa Galilaya. Simamia hapo. Mwezi wa sita, na mwezi wa sita ni mwezi wa Elhahul, ndo mwezi wa sita. Ina maana Gabrieli alikuja katika nchi ya Galilaya mwezi wa ngapi? Wa sita. Baki hapo hapo kwenye Luka 1, nenda kwenye 36.
36. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth
Malaika akaambia Maria, tazama jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa nani?
naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aitwaye tasa. Tasa.
Tasa. Ina maana huu mwezi wa sita tena ndo ulikuwa mwezi wa sita wa ujauzito wa Elizabeth.
Elizabeth.
Very simple. Kwa hiyo huu mwezi wa sita ambao Maria alikutana na malaika na Maria akabeba ujauzito, na huu mwezi wa sita pia ndo ulikuwa mwezi wa sita wa uzito wa Elizabeth. Kwa hiyo sasa Elizabeth yawezekana alibeba ujauzito mwezi wa Nisan. Tukienda kwenye hesabu ya nini
Agano Jipya.
ya mwezi, sawa, kulingana na kinywa cha malaika.
Amen.
Kwa hiyo Elizabeth alibeba ujauzito mwezi wa Nisan. Tuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sawa? Ina maana Elizabeth alikuwa tayari ana ujauzito wa miezi 6.
Sita.
Maria naye akafika ana ujauzito wake wa mwezi mmoja.
Amen.
Sasa tutoe 9 hapa. Sawa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Amen.
Tena tunaanguka wapi?
Yeah.
Yeah. Yaani kwa hesabu zote zile Yesu alizaliwa mwezi wa 4. Uhesabu kinyume nyume, uhesabu kimbele mbele, unakuja kuta tu Yesu alizaliwa mwezi wa ngapi?
1.
Narudilia tena ili watu waelewe vizuri. Yaani tukienda kwenye hesabu ya miaka, sorry, ya miezi, si ndio hivyo?
Yes.
Maria anakutana na malaika mwezi wa sita, na malaika akamwambia, huu mwezi wa sita ambao nimekutana na wewe, ndugu yako Elizabeth pia ana ujauzito wa miezi 6.
Sita.
Ina maana mwezi wa sita ambao Maria alikutana na malaika Gabriel pia ndo ulikuwa mwezi wa sita wa ujauzito wa Elizabeth, si ndio hivyo eh? Sasa kama mwezi wa sita wa Maria kukutana na Gabriel ndo mwezi wa sita wa ujauzito wa Elizabeth, ina maana Elizabeth alibeba ujauzito kwa mwezi wa Nisan, sababu mwezi wa sita ni El Haul na mwezi wa kwanza ni Nisan au Abibu. Sasa kama Elizabeth alibeba ujauzito mwezi wa Nisan au mwezi wa Abibu, alikifika mwezi wa El Haul, maana yake ujauzito wake umekuwa na miezi 6. Na hapa El Haul anakutana na Maria. Maria pia ni mjamzito, sababu alipotamka jina la Yesu na Elizabeth mtoto aliyekuwa tumboni akapata uhai, si ndio hivyo eh? Ina maana alikuwa mjamzito. Sasa kama Maria alikuwa mjamzito wa mwezi wa kwanza katika mwezi wa El Haul, ina maana kuanzia hapa tuweke miezi 9, sababu Yesu alizaliwa kama mtoto wa kawaida tu kwa miezi 9. Sasa tuanze huu mwezi wa sita ndio wa kwanza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tunaangukia wapi kwenye Iyar?
Ila.
Ina maana kwa vyovyote, na Iyar maana yake April or May, which means kwa hesabu zote zile Yesu alizaliwa either ni April au ni May.
May.
Kwa hiyo ndo maana sisi hatusherekei Christmas. Kwa hizi hesabu fupi tu ambazo nimefanya hapa zinaonyesha waziwazi, na yote tumetoa katika maandiko, hatujaongeza hatujapunguza, tumetoa katika maandiko, zinaonyesha wazi ya kwamba Yesu alizaliwa April, yaani mwezi wa Nne. Sasa wapi hili linaambatana na maandiko tena? Hili linaambatana na maandiko kwa sababu Yesu asingezaliwa mwezi tofauti. Kama Yesu angezaliwa mwezi tofauti, kwa mfano kama tungeanza kuhesabilia kwa hii zamu ya pili ya hapa, sawa? Yaani tuanze kuhesabilia kwa zamu ya pili ya Heshvan, isingekubaliana, sababu tukihesabia kwenye zamu ya pili ya Heshvan tutakuja kuanguka katika mwezi ambao ni mwezi wa baridi. Kwa hiyo ni lazima tu itakuwa Yesu alizaliwa mwezi wa nne, sababu huu ndio mwezi pia wa kuzaliwa kwa kondoo, na huu ndio mwezi ambao wachunga kondoo wanakaa porini na kondoo zao. Ina maana huu mwezi wa nne ndio mwezi wa kweli na ndio mwezi wa uhakika wa kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Nafikiri hili liko wazi sana hapa, liko wazi zaidi, na yeyote ambaye ana masikio ameelewa. Wakristo wenzangu, naamini hapa mmepata silaha. Kwa hiyo iwekeni hii. Kwa hiyo ukiambia mtu ya kwamba hatuamini katika Christmas, sababu ya kwanza ndo hiyo ya sisi kutokuamini katika kusherekea nini? Christmas. Hiyo ndo sababu ya kwanza sisi kutokusherekea nini? Christmas. Ni kwa sababu iko kinyume ya maandiko, na hizo hesabu ambazo tumepiga hapo, nyinyi, mimi pamoja na nyinyi, zinathibitisha kabisa hilo kuwa waziwazi kwamba Yesu asingezaliwa huku Disemba, tofauti kabisa. Kwa hiyo asante sana, asante sana.